Uwekezaji. Ndani yake hapo kuna Treasury Registrar yuko kwako, Tanzania Investment Center iko kwako, Tume ya Mipango iko kwako. Kwa hiyo hiyo wizara ni muhimu kweli kweli, na kama alivyosema Makamu wa Rais, kama mnaweza kutafuta vichwa vilivyo makini madhubuti vyenye uzalendo mkavikusanya hapo, hiyo ndio think tank ya Tanzania, sababu mipango iko hapo, TR anayechunga mali zetu yuko hapo, lakini pia uwekezaji uko hapo. Aina gani ya uwekezaji, wanakujaje, wanakuja wangapi, sera zikoje, zinavuta au zinakandamiza, hapo kwako. Na hili sina shida kwa sababu nadhani ulishafanya kwenye uwekezaji. Kwa hiyo kilichopo hapo ni mipango, lakini with timu nzuri ya Mafuru na wenziwe, hata hii mipango haitakupa shida. Naomba ukawe kamisa mzuri, uwe coordinator mzuri wa maeneo matatu hayo yafanye kazi. Kwa nini tumeweka maeneo matatu hayo? Tumeweka maeneo matatu hayo ili serikali isomane, sekta zisomane. Takalotoka hapo litakuwa limeshafikiriwa kwenye upande wa uwekezaji, lakini Treasury Registrar naye atakuwa ameshatoa maoni yake, anaonaje kwenye mtiririko wa mali za serikali, tutoe, tupokee, tufanyeje. Lakini planning na wenyewe watakuwa wamepanga na wameliweka kwenye nafasi yake. Kwa litakapotoka hapo, yale maneno maneno sasa, oh, hili lina kushoto, lina kulia, lina katikati, nadhani yatakuwa hayapo, sababu yametoka ndani ya Tume ya Mipango, ndani ya Wizara ya Mipango na Uwekezaji na TR akiweko humo humo. Kwa hiyo kukiwa na uratibu mzuri, muungano mzuri kati yenu maeneo matatu hayo, tunategemea Tanzania yetu itakwenda haraka na itakwenda kwa ufanisi mkubwa na kwa umakini. Umakini ndio jambo kubwa. Hatuendi kufanya try and error, tunakwenda kufanya maamuzi kwa umakini. Kwa hiyo hongera, lakini kuna kazi kubwa mbele yako na timu yako Mafuru na wenzio. Hiyo ndio kazi yenu. Amesema hapa Makamu wa Rais kwamba mnaweza kuchukua hata nje. Mkisoma kwenye mitandao huko tunakosolewa huku kushoto, kulia, kusini, kaskazini, mpaka nje, mpaka wapi. Sasa wale mnaohisi wana mchango mzuri, mnaweza mkawa opt wakaja wakawa sehemu ya Tume ya Mipango, wakafikiri pamoja na sisi, ili tukaondosha lile vuguvugu kwamba wamefikiri nini, wamepanga nini. Tutakuwa tumepanga wote, si ndio? Kwa hiyo kila mnayemhisi anaweza akasaidia, leteni listi tuone, tuwafanyie vetting vizuri, tuwaweke kwenye Tume ya Mipango. Tanzania ni yetu wote, wote tufikiri, wote tukawaze kwa ajili ya nchi yetu.